Baadaye nikachukua maamuzi ya kumpiga. Ndo akaniambia kwamba huu ujauzito ni wa Paskali. Nikamuuliza Paskali yupi? Akasema yule yule anayenunua kuku, yule kijana alikuwa ananunua kuku. Nikamjua kwamba anakaa kwa Abeli. Ila alikuwa na mji wake, ila babake anaitwa Abeli. Unaona? Baada ya hapo nikachukua maamuzi, nikajiuliza niende kwa mwenyekiti wa kitongoji. Hamna, mwenyekiti wa kitongoji anaweza kumuonea huruma yule kijana akatakimbia. Nikaona niende kwa mtendaji. Nikaenda kwa mtendaji, ila alienda mume wangu sio mimi. Maana yule mume wangu hajamzaa yule binti. Babake amefariki. Alipoenda mtendaji wa kijiji akachukua maamuzi ya kumkamata yule kijana. Na wakati anamkamata mume wangu anaangalia kabisa hivi. Unaona? Baada ya hapo akampeleka ofisini kwake. Akatuambia kwamba kesho mtakuja asubuhi. Tulikuwa tunajua kwamba Isesa, kumbe Isesa hamna. Baada ya hapo akatupigia simu kwamba tuko Nkolati. Baada ya kuongozana kwenda Nkolati huko, baadaye tena mwenyekiti wa kitongoji alikuja asubuhi. Maana mume wangu sasa hapo tayari ameshaenda. Ameenda na yule binti. Mwenyekiti wa kitongoji akasema kwamba eti hayo myaache, sijui nini. Nikamwambia kwamba sasa hivi ameshafika kwa mtendaji. Maana mimi sina mambo ya kueleza kwamba tuyaache wala nini. Taenda kumalizana huko. Baada ya hapo tukapigiwa simu kwamba yule kijana amekimbia. Kinachotakiwa mama, muelewane tu wazazi kwa wazazi. Nikamwambia sasa mimi tutaelewanaje wakati binti yangu alikuwa anategemea kwenda kidato cha kwanza na sasa hivi tayari ana ujauzito, tutaelewanaje? Akaniambia kwamba sasa hivi hayo mama wewe usinanili, usiwaze. Yaani kwa sasa mtayamaliza tu wenyewe na mimi nitajua jinsi ya kuambia huko shuleni. Mtendaji wa kijiji jina lake silijui vizuri. Unaona? Baada ya hapo sasa mimi nikawa ameniambia mwenyekiti wa kitongoji twendeni kwangu na wale mume wako ambaye ametangulia na mwenyewe tumpigie simu aje kwangu. Baada ya kufika kwa mwenyekiti wa kitongoji hapo nyumbani kwake, nikamkutapo na yule mama mwenye mtoto ambaye amempa binti yangu mimba, yule mama mwenye kijana sasa. Akaanza kusema hapo hayo tuyaache sijui nini. Mimi nikawa namwangalia nikamwambia kwamba mimi sawa, angekuwa sio mwanafunzi mimi nilikuwa sina tatizo lolote. Lakini kwa sasa mimi sheria inanifunga sababu huyu ni mwanafunzi. Akaniambia tuyaache shuleni uniachie mimi. Yaani hayo uachana nayo kabisa, usiwe nao wasiwasi. Nikamwambia sawa, mimi naweza kuachana nayo. Siku ya mwisho Sama imekuja hii hapa, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Cha kushangaza hatujafika pale nanili pale sijui wanaita ofisini pale. Pale wanapofungagwa wale vijana sasa ambao wahalifu. Hatujafikapo maana tumeambiwa kwamba kijana amekimbia, akatuambia kwamba sasa kaeni hapa. Mimi alinibeba, tulitembea kwa mguu tulitembea kama hatua 5 hivi, tukakutana naye mwenyekiti wa kijiji. Akatuambia twendeni niwabebe, maana nyie mkienda mtaenda kupotea. Akanibeba mimi na binti yangu, akatupeleka kuna sehemu sijui kwenye duka lake, akaenda kutukalisha hapo. Baada ya hapo tena akarudi. Akarudi pale kule nyuma sasa anawarudia wale wanani, yule mwenyekiti wa kitongoji na yule mama Sofia Kurwa, mama yake na kijana. Tukawa tunasemezana hapo sasa, akawa nikamwambia kwamba utanipa shilingi ngapi? Kama kweli unataka kunipa hela, mimi nitakupa tu ya matumizi, nitakupa kama 500,000 huko kwa mwenyekiti wa kitongoji ametaja hiyo hela. Tumefika huko ambapo sehemu tulipelekwa, alikuja mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, alikuja na mtendaji. Mtendaji hajanisemesha mimi. Alikuja kukaa baadaye akaondoka. Unaona? Baada ya hapo sasa wakawa wanasema kwamba sasa hivi mtendaji amesema kwamba ofisi nitatoa 800,000. Sasa ile kwenye 500,000 ambayo nilikuwa nimekwambia Utanipunguzia. Nikamwambia nitakupunguzia shingapi? Nitakupa ya matumizi kama 300,000. Na mimi nikamwambia kwamba mimi kama unayamaliza shuleni, mimi hata kama bure nisinge, yani asingekuwa mwanafunzi hata bure ni sawa. Lakini kwa vile mwanafunzi shuleni mimi nikipata samasi tutadili na wewe. Wakaniambia yani hilo usiwaze kabisa. Nimekaa kama baada ya wiki mbili nimepata barua kutoka shuleni. Unaona? Sasa hiyo barua inasema kwamba binti yangu anatakiwa aende shuleni. Na mimi ikabidi nimpigie simu mwenyekiti wa nanili. Sijampigia mwenyekiti wa kitongoji, nipigie nani mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji anasema hayo niachieni mimi. Kumbe shuleni amewaambia sijui binti yangu ameenda kusomea shule za VETA. Tayari mimi hapo nikajua kwamba huyu mtendaji ameshakula hela. Mara ya baada ya siku tena nikapata nikananili, ndio nikafuata sasa na polisi pamoja na huyu tarafa. Aliponifuata wananiambia kwamba binti yako tumesikia ameolewa, umepewa mahali. Nikamwambia mimi sijapewa mahali yoyote. Mimi sijachukua kabisa, kwa vile binti yangu ni kweli binti yangu ana mimba. Nikajibu hivyo kabisa kwamba binti yangu kweli ana mimba, lakini yule kijana mwenye mimba alikimbia. Wakatuambia kwamba kama wananili na mimi kama wakubwa wangu, maana wa mtendaji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, na mimi naangalia kama wakubwa wangu kwamba wanisaidie. Wakaniambia tuelewane. Ndio tukaelewana hiyo hiyo 300,000. Nilipewa 300,000. Hiyo 300,000 aliitoa yule mama. Baada ya kuitoa hiyo hela mama akampa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji akanikabidhi mimi. Nikakaa hapo tu, akaniambia kwamba twende tukupeleke, maana wewe sasa hivi hamna shida kabisa. Wakanitoa hapo sehemu ambapo walikuwa wametuweka, wakatupeleka nyumbani. Yaani kwa kweli mimi nimemnunulia tu binti yangu nguo na godoro, lakini kama mimi kabisa sijaishika. Serikali naiomba yule kijana akamatwe, sababu yule binti yangu amemfanyia uhalifu. Mimi nilikuwa sitegemei kwamba abebe mimba sasa hivi, nilikuwa nahitaji asome. Yaani mimi sasa hivi binti yangu cha kumuomba kabisa serikali. Binti yangu mimi naomba tu ajifungue aendelee na shule. Maana mimi nilikuwa sitegemei kwamba atabeba mimba sasa hivi, na alikuwa anasoma darasa la saba. Anasoma darasa la saba aende kidato cha kwanza, na kweli alifaulu. Baada ya kufaulu ndo nikamgundua kwamba ana ujauzito na kijana anayeuza kuku.